Jumatatu aliomba lifti kwa anko, akamkubalia kwenda, akampandisha lifti. Alikuwa anakaribia kufika Kamanga, rafiki yangu akamwona anatomoa hivi kisu. Uzuri anko alikuwa amepiga spidi, akapeleka akamfika mpaka Kamanga, akashuka. Jana sasa kabla hajafika Kamanga akamkaba anko. Alivyomkaba anko, sisi tukaruka kwenye dirisha. Pikipiki mbili zikaja kumsaidia. Pikipiki moja ikaja ikabeba watoto wawili na pikipiki nyingine ikambeba yule ambao kwa amemkaba anko. Na uzuri ameacha ndala yake kwenye gari. Alikuwa amevaa nguo ya drafti, alikuwa amevaa kofia mpaka chini. Na alikuwa ni mweusi mweusi na jinzi nyeusi. Siku ya kwanza nilipokuwa nazungumza na anko, alikuwa nje, akamwambia anko, hatukusikia vizuri, akamwambia anko, naomba lifti. Anko akamwambia ndio. Madam akamfungulia mlango akaingia ndani ya gari.
Mume wangu, naishi na mume wangu, tulifunga ndoa, tuna watoto watatu. Mtoto wa kwanza ndio huyo ambaye amepata matatizo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Baba yake ndo alikuwa anampeleka shule hizo siku. Kwa sababu mimi nilikuwa mdhaifu mdhaifu na umwa. Alianza kumpeleka shule kuanzia Ijumaa ya wiki ile. Lakini katika kumpeleka shule, alikuwa akimfikisha pale chini, tuna gari huwa inakujaga mpaka hapo chini madini. Mtoto akifika pale, babake anamchukua anamweka kwenye gari, matron anampokea. Lakini cha kushangaza zaidi, gari likikunja kona sasa kushuka moja kwa moja, kuna vijana wawili wanajitokeza. Lakini kwa muda huo ambao mume wangu anakuwa yani ameshampakia mtoto, kuna vijana ambao wanakuwa pembeni kwa hapo chini hapo, wanatoka wanakuja kwa dereva, wanakuja kwa dereva pale, wakaongea naye, wakapakizwa kwenye gari. Siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu tena ni kitu ambacho kilifanyika tena vile vile kama cha Ijumaa. Lakini mume wangu mimi hakusema, yani kama vile alipigwa na kitu fulani hivi cha kutokutaka kuongea. Alijua watu labda wanafanyaje, wanajuana. Siku ya Jumanne mtoto, katika hizo siku mtoto alikuwa anaumwa anameza mseto. Jumanne akaambiwa usiende shule, pumzika unaumwa. Kwa kweli mtoto alikuwepo tu hapa nyumbani, mazingira mazuri tu. Siku ya Jumatano nikamuandaa saa 11 hiyo na madakika, nimeweza kumuandaa, nikamwambia mume wangu, naomba umpeleke mtoto, mimi bado sijisikii vizuri. Kweli akamchukua mtoto, tena yeye ndo alimpigia dereva simu akamuuliza uko wapi? Akamwambia ndo natoka wapi? Bugando nakuja. Muona. Mume wangu akusema hivi Bugando hapo ni karibu, ngoja tufanye nishuke moja kwa moja. Aliposhuka alimkuta kijana mmoja yuko pale. Muona. Na mavazi aliyokuwa amevaa ni yale yale ambayo alikuwa amevaa toka Ijumaa na Jumatatu mpaka Jumatano. Umeona? Yule kijana alipanda tena kwenye basi, kwenye hiyo school basi, akawa ameelekea, wameshuka wote. Sasa tumefika huku nyumbani, mimi sijui chochote. Aisee, nimekuja kupata taarifa saa 4 askari wanakuja nyumbani. Ndio wanakuja kuniuliza jinsi ilivyokuwa, habari za mtoto. Lakini watu wengine huko chini walikuwa wameshapata taarifa kwa sababu tukio limetokea ni asubuhi saa 12, bado kagiza kalikuwepo. Polisi wakanichukua, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kutoa maelezo, na mume wangu pia nilimkuta polisi. Nashukuru Mungu amenipa ushirikiano mkubwa sana.
Mimi nilipata taarifa kutoka kwa jirani, alinipata nyumbani akanieleza, tunaona mtoto wako anaisaidia polisi. Kwa sababu tukio au watoto wanapochukuliwa ndio eneo na yule mtekaji alikuwepo na ni maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo nikafika wakati huo.